Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naomba tuangalie leo kwa nini changamoto ni mlango wa baraka kibiblia kwa kutazamia maisha ya Yusufu mwana wa Yakobo. Angalia, Yusufu alikabiliana na changamoto nyingi, lakini kila hatua ya mateso yake ilikuwa ni kiungo muhimu cha kumleta kwenye baraka kuu ambayo Mungu alikusudia. Hebu tuangalie kwa pamoja kwa nini changamoto ni mlango wa baraka. Moja, changamoto zinafungua milango ya kututoa kwenye maisha ya kawaida au comfort zone. Kusoma Mwanzo 37 mstari 3 mpaka 4 na ule wa 18 mpaka 28 utaona kwamba namna Yusufu alikuwa akipendwa na babaye, hakungekuwa na kitu cha kumtoa kwao, lakini utaona chuki za nduguze wakataka kumuua. Baada ya kuona nunuzi ya watumwa wakamuuza kwa watumwa. Na hiyo ikawa imesaidia kumleta katika njia ya kuingia kwenye mpango wa Mungu. Kuna mahali wewe usingefungua kampuni yako, usingefukuzwa pale kazini, usingekuwa na biashara yako kama usingekosa kazi. Unaona, kuna changamoto ambazo usingepitia leo, usingekuwa bora kama ambavyo uko bora hivyo, usingekuwa hivyo ambavyo leo uko kama usingepitia changamoto. Tuangalie namba 2. Changamoto zinajenga tabia na nguvu za kiroho. Kusoma Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 9 na ule mstari wa 20, utaona kwamba Yusufu hata alipokuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa, Yusufu alijitahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Alipojaribiwa hata na mke wa Potifa, yeye alichagua kuwa mwaminifu, akakataa dhambi, akakataa kuzini, akasema nitatendaje dhambi mbaya, nitatendaje ubaya huu nimkosee Mungu wangu. Unaona kwamba alikuwa bado ni mwaminifu, alichagua kuwa mwadilifu mbele za Mungu. Hii ilimfanya kuingia gerezani kwa mashtaka ya uongo, kasingiziwa kwamba amebaka, lakini kitu kilikuwa ni cha uongo. Kupitia changamoto hii, tabia yake ilijengwa kuwa mtu wa uvumilivu na uaminifu. Lakini kuingia kwake gerezani pia ilikuwa bado ni mpango wa Mungu kumsogeza kwenye zile hatua ambazo yeye amekusudia. Kwa hiyo utaona sasa hapo kwamba changamoto zinafungua milango ya fursa mpya. Ukisoma Mwanzo ya 41 14 mpaka 16 utaona kwamba baada ya miaka kuteseka gerezani, Yusufu alipata nafasi ya kufasiri ndoto za Farao ambayo ilimletea heshima kubwa na kumfanya kuwa msimamizi mkuu wa Misri. Kwa unaona kwamba changamoto ambayo ilimfanya aingie gerezani imemfungua mlango wa kumfanya Yusufu aweze kuwa waziri mkuu wa taifa la Misri. Unaona ni kitu cha ajabu sana. Lakini pia utaona nne kwamba changamoto zinatumika kwa kukamilisha mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanzo 45 5 mpaka 8 kwamba utaona kwamba kusudi la Mungu kuruhusu Yusufu aende utumwani mpaka kuingia gerezani mpaka kuwa waziri mkuu lilikuwa ni kutaka kuja kuliokoa taifa la Israeli kutokana na njaa. Alikuwa ameshaona tayari kwamba nini kitatokea. Kwa hiyo Mungu aliruhusu ili aje aokoe watu wengi kupitia ile pale. Ndio maana Yusufu hata akawa anawaambia ndugu zake kwamba hawapaswi kujilaumu kwa kumuuza yeye kama mtumwa, kwa kuwa ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu wa kuokoa watu wengi. Wewe kuna mahali leo upo umeajiri watu wengi, umekuwa msaada mkubwa kwa watu wengi, lakini bado unawalaumu watu ambao walisababisha utoke mahali ambapo ulikuwa, ambapo ungekuwa mpaka sasa hivi usingekuwa hivyo. Unawalaumu, unaona wabaya pasipo kujua kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu ili leo uje uwe baraka ya watu wengi. Lakini pia tunaona tano kwamba changamoto zinatuandaa kwa huduma kuu. Mwanzo 50:20 utaona kwamba changamoto zake sasa Yusufu alizopitia zilimfundisha kuwa kiongozi mwenye huruma, msamaha na hekima. Asingeweza kuwa kiongozi mzuri bila kupitia hizo changamoto magumu, vile vikwazo alivyokuwa anakutana navyo. Asingeweza kuwa kiongozi mzuri pasipo kupitia zile changamoto. Kwa hiyo changamoto zinakuwa zinatuandaa. Ndio maana Ambwene Mwasongwe anasema kwamba utawezaje kufukuza adui elfu usipoanza na adui mmoja? Ni kitu cha ajabu sana. Lazima uanze na moja ili wafukuze maadui elfu. Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba katika changamoto yoyote unayopitia, magumu yote unayopitia, usiwe ni mtu wa kulaumu, uwe ni mtu wa kushukuru, kwa sababu Mungu anasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika jambo lolote linalotokea, unapokuwa unashukuru, unakuwa una attract au unavutia ule mpango wa Mungu kutimia kupitia hicho. Lakini unapokuwa unalaumu, unakufuru, yani wewe hutaki kushukuru kupitia changamoto ambazo unazipitia, unasababisha kuvunja zile connection ambazo itakiwa ziungane ili zikupeleke kwenye lile kusudi. Unasababisha kuzuia wewe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana inatakiwa kama mtumishi wa Mungu hakikisha unashukuru kwa kila jambo, ili Mungu sasa aweze kufunua kusudi la kila jambo ambalo limetokea, aidha ni baya au ni zuri. Kwa hiyo changamoto ni mlango wa baraka, kwa sababu zinatuleta karibu na mpango wa Mungu, zinatufundisha imani na uvumilivu, na hatimaye zinatuweka kwenye nafasi ya kupokea baraka kuu. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, mateso yanaweza kuwa ni njia ya Mungu kutufikisha mahali pa huduma kubwa na baraka tele. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuwa wakuu, hatuwezi kuwa wafalme pasipo kuanza kwa kunyenyekea. Ili uwe mfalme inabidi unyenyekee, ili uwe mkuu lazima unyenyekee, ili upige hatua usonge mbele, ufikie hatua fulani ambayo unaitamani kubwa, ni lazima ujifunze kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana sana sana.